Inakuaje? Mambo ni vipi? Mambo ni gani? Mimi namzungumzia Baba Levo, babake na Levo. Hiyo bana, ameshare kupitia ukurasa wake pale wa Instagram. Bana, wanamuziki wa Tanzania waliotazamwa zaidi YouTube Februari 2025. Sasa hii ni list ambayo huwa inatolewa kila siku kupitia platform ambayo inaitwa Chati Tanzania, ambao wamekuwa wanatoa chati za muziki au orodha za ngoma ambazo zimefanya vizuri kinoma kwa mwezi fulani. Kwa mwezi huu wa pili bana, wameweza kutoa list ya wanamuziki ambao walitazamwa zaidi kwa mwezi huu wa pili. Sasa Baba Levo amechukua posti hiyo ameweka kwenye ukurasa wake pale wa Instagram, then akampatanisha na maneno ambayo yalikuwa inasomeka hivi: Tanzania ndio nchi pekee ambayo King husika bana, akaandika Tanzania ndio nchi pekee ambayo King hushika mkia kwenye numbers. Na bora pua yake ndogo ingekuwa kama yangu angelibanaje? Akamtagi Master J. Of course alichokimaanisha hapa Baba Levo ni kuweza kumtilia dongo Alikiba akiwa nafasi ya 10, huku watu wengi akiwa wanamuita Alikiba kwamba ndo king wa muziki kutoka Tanzania. Sasa watu kwenye comment wanakuja kusema vipi kuhusiana na hii kauli ya Baba Levo, Bibi Levo, Baba Levo, babake na Levo. Sasa tukafahamu kitu ambacho kimeweza kuandikwa kwenye comment hapa kuhusiana na kauli ya kwake Baba Levo, sio bana, amedai kwamba hakuna king ambaye anakaga nafasi ya mwisho. King siku zote wanakaa nafasi ya kwanza, au sio bana? Ni watu zaidi ya 504 wameweza kutoa maoni yao. Wa kwanza namuona Oscar Oscar anakuambia akili yako, akili ndio kitu huna. Anakuambia kama unamkubali King Kiba tu like hapa. Huyu anakuambia nasikia Team Kiba chati kama hizi huwa wanazisoma kutokea chini kwenda juu. Huyu anakuambia we mbona hapo sio, mbona we haupo au sio msanii? Yeye anakuambia unataka nini kwake? Sema tukiachana na unafiki, Baba Levo ndo mtu pekee anaye mkubali Diamond na yuko tayari kumtumikia hata akiwa hana kitu. Wengine wote wapo kwa ajili ya matumbo yao tu. Au sio bana? Hiyo ni issue kwake B Levo, B Levo baba bana, akimtia dongo Baba Levo, akimtia dongo Alikiba.